Shangaa mtoto wangu ndio amepitia haya mafunzo ya kujenga jiko banifu, lakini kwa kweli haya majiko yanatunza nani, yana umuhimu wake, yanatunza kuni. Yaani ukiwasha hivi, yaani unapika hapo ugali, mboga, yaani unapopoa ugali tayari na mboga zimeiva. Kwa kweli hapa tunatakiwa wote tujue elimu hii, tutengeneze majiko banifu, maana hata yanatunza sana hata kuni, tofauti na majiko ya wazi tu ya kupikia kuni. Nashangaa moto huu nilikoka jana, lakini nashangaa mpaka sasa hivi moto upo.
Kwamba moto huo unaweza ukawashia tena kitu kingine?
Unaweza kuwashia kabisa, kama ni mkaa mwingi tu. Tofauti mkubwa sana. Kwanza unaivisha haraka chakula kwa wakati, tofauti na mwenye anapika kwenye jiko ambao sio banifu.
Na vipi kuhusu moshi?
Yaani moshi wenyewe hamna hata kusumbuka moshi, moshi una sehemu ya kutokea. Yaani unapika kwa raha, moshi unatoka sehemu yake, alafu na chakula huku unaivisha bila tatizo.
Ulikuwa na athari yoyote ya moshi kwenye jiko lingine huko nyuma? Labda
Yaani athari ya moshi
kwako binafsi.
kwenye jiko langu hili lenye nilikuwa napikia mwanzoni, yaani macho mpaka yani yanauma kwa sababu ya nani ya moshi, lakini saizi unapika kwa raha, hakuna moshi yote ile inayokusumbua. Kweli mimi kitu cha kuambia hao ambao hawana majiko, nao tu waitumie njia hii, waitumie njia hii ya kuweza kutengeneza majiko banifu, maana yana umuhimu wake na ubora wake.
Unahisi kuna uhusiano kati ya kutunza mazingira na haya majiko?
Kweli yana uhusiano, sababu hautaweza kuwa unaharibu mazingira ya kukatakata kuni. Yaani ukileta kuni hata mzigo mmoja utautumia kwa muda mrefu, sababu haya majiko yanatunza kuni.
Mimi kwa mimi nimefurahia nalo kwa sababu litanisaidia kwa ajili ya moshi, sitaathirika na moshi sana.
Kwani jiko la huko nyuma lilikuwa lina shida ya moshi?
Ndio, kwa sababu moshi ulikuwa hautoki, lilikuwa halijapatiwa njia ya kutoka, halijatobolewa, maana lilikuwa linazunguka humu humu ndani.
Moshi una shida gani kwa afya? Na jiko lile ambalo ulikuwa ukitumia mwanzo lilikuwa linatumia walau wastani wa kuni ngapi kwa siku?
Lilikuwa linatumia wastani wa kuni 20, 25 na kuendelea.
Spidi ya kuivisha ikoje?
Anaivisha vizuri.
Unapika vyungu vingapi kwa mara moja?
Napika vitatu.
Na vyote vinaiva kwa wakati?
Pale maji yanaiva, hapa mboga zinaiva na ugali.
Moshi ukoje?
Moshi unatoka nje huko.
Hamna unaobaki ndani?
Hamna. Yaani ule ambao unabaki ndani ambao nikiasha na maana kabla sijatenga. Ndio moshi unafanya nini? Unatoka.
Vipi shida ya kifua, macho kwa siku mbili hizi?
Yaani saa hizi sijisikii hata moshi usoni. Na bora pale mbika natenga mafiga matatu ndio najisikia moshi wote. Saa hizi nikitenga tu naenda nje.